Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu tukiwa na tafsiri ya Qur'ani, tukiwa hapa Chaani Steni, na leo hii tunamalizia Suratul Fajri na tutaanzia aya ya 21 mpaka mwisho wa sura. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, kalla, sivyo hivyo wanavyofanya makafiri, kula mali ya kurithi kwa ulaji wa kupupia na kupenda mali mapenzi makubwa kiasi ambacho yeye kwa njia yote akusanye mali tu, kadhalika kuto kuwakirimu mayatima na kuto kuhimizana juu ya kuwalisha maskini. Kalla, sivyo hivyo wanavyofanya. Idha dukkatil ardhu, wakati itakaposagwa ardhi, dakkan dakka, msago msago, yani ikavunjwa ardhi kwa kuanzia kutetemeka, halafu ikavunjwa ikawa vipande vipande, na halafu ikakosekana kabisa, ikawa haipo, na kuundwa ardhi mpya ya kuja kuhukumiwa viumbe. Ardhi hii tuliyokuwa nayo itafikiria siku huko mbele iwe haipo kabisa. Mungu aumbe ardhi nyingine ambayo haina bonde wala mlima. Ardhi hii tuliyokuwa nayo haibebi mzigo huo wa watu na hawaingii, kwa sababu ina mabonde na milima. Kalla, sivyo hivyo. Idha dukkatil ardhu, wakati itakaposagwa ardhi, dakkan dakka, msago msago. Itasagwa vipi ardhi hii? Kwanza Mungu ataitetemesha ardhi kwa mtetemeko wake ulio mkubwa, ambao viumbe vyote vitakufa, lakini na ardhi itasagwa vipande vipande, itavurugwa, itakatwa vipande vipande.
Wajaa rabbuka, na ikaja amri ya Mola wako, walmalaku, na malaika, saffan saffa, safu kwa masafu. Wajaa rabbuka, na ikaja amri ya Mola wako, walmalaku, na malaika, saffan saffa, safu kwa masafu, kwamba malaika watashushwa mbinguni kuja ardhini kwa kuja kuwachunga viumbe vyote viende mahali pamoja. Na tahamaki mtu atakuwa yule mmoja amezungukwa na malaika si chini ya 70 ambao wanatoka wingu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanakuja kuwasimamia viumbe na kuwazunguka wote wawepo kwenye eneo moja. Na hapo patakuwa hapana mfalme wala hapana ulinzi wa mtu yoyote isipokuwa ufalme na ulinzi ni wa Mungu. Tumefahamiana kubwa. Wengine watakuwa wamefungwa minyororo, wamefungwa mikono yao kwa minyororo kwenye shingo zao. Kila mtu aliyekuwa hapa duniani ni kiongozi, kuanzia watu 10 alikuwa anawaongoza kiserikali. Akitoka kaburini tu atatoka mikono yake imefungwa shingoni. Tumefahamiana. Uongozi ni mtamu, madaraka ni matamu, rais mmoja kasema, lakini bora kuwepo na hali hii hii tuliyokuwa nayo. Kubali uongozwe, ukifanyiwa haki sawa, Mungu yupo, ukidhulumiwa sawa, Mungu yupo. Lakini kwa kila mwenye kuongoza watu 10 ana mamlaka. Tumefahamiana. Basi siku ya Kiyama akitoka kaburini tu mikono yake itakuwa imefungwa shingoni. Fakahu wa adluhu, uadilifu wake utakuwa ndio utamfungua mikono ile, au aubakahu jauruhu, au jeuri yake itamwangamiza. Hivyo hivyo wataingizwa motoni. Amefungwa. Usimfurahie kabisa mwenzako kuchaguliwa kiongozi, mpe pole, muombe dua, afanyie haki anaoongoza, kwa sababu mmoja tu akienda akimwambia Mungu, ya Rabbi, huyu hakunifanyia haki, kanikosesha kitu fulani, kanidhulumu kitu fulani, unakwenda motoni. Hata mtu yule anapata pesa kama nini, usimuonee choyo kwa sababu ana uongozi fulani. Sasa watu wote watakuwa wamesimamishwa kwenye uwanja mmoja wakiwa wamezungukwa, wako uchi, kila mmoja jicho limemtoka, haoni uchi wa mwenzake wala nini, jicho mbele tu. Tumefahamiana eh? Baada ya hapo sasa majasho yataanza kuwatoka watu kwa aina tofauti. Wengine majasho yatafika kwenye videvu, karibuni lile jasho liingie mdomoni au puani. Tumefahamiana? Atamwaga jasho mpaka litafika kina hicho. Wengine yatakuwa majasho mpaka kwenye shingo, wengine kwenye magoti, wengine watapata athari tu kama mvuke wa maji. Tumefahamiana? Kwa kila mmoja kwa mujibu wa amali yake. Na inasemekana siku hiyo jua litakuwa ni kali kimtihani, itakurubishwa karibu, kila mmoja atapata athari kwa mujibu wa amali zake. Jua litakurubishwa liwe umbali wa hapo kichwa, kwenye kichwa cha mtu litakuwa lipo karibu, hata kama mtu atanyosha mkono wake basi lile jua atalipata. Na angalieni huko liliko, namna tunavyoungua huku wakati wa jua kali. Sasa jua likurubishwe kiasi ambacho ukinyosha mkono unaligusa. Fikiria siku hiyo hali yake itakuwaje. Na litaongezwa lile jua joto lake kwa mara 70. Tumefahamiana? Litazidishwa ukali wake kwa mara 70. Na ndiyo baadhi salafi, baadhi ya watu wema wa zamani wakasema, lau kama jua litachomoza ardhini kama hali yake ya siku ya Kiyama. La hatarakatil ardhu, ardhi itaungua. Wadhaba sakharu, majiwe yatayeyuka. Wanshaqatil anharu, mito itapasuka hatimaye kukauka. Tumefahamiana kwamba siku hiyo ya Kiyama ni siku ngumu mno kwa makafiri, haina wepesi hata kidogo. Wajia yaumaidhin bijahannama, na ukaletwa siku hiyo moto wa Jahannam. Tunarudi nyuma. Wajaa rabbuka, na ikaja amri ya Mola wako, walmalaku, na malaika kutoka mbinguni wakashushwa ardhini, safan safa, safu kwa masafu, wanakuja kuwazunguka viumbe wa aina zote ambao wanataka kuhukumiwa siku ile. Wajia yaumaidhin, na ikaletwa siku hiyo bijahannama, hiyo Jahannam. Wajia yaumaidhin, na ikaletwa siku hiyo bijahannama, hiyo Jahannam. Moto wa Jahannam uko wapi? Anaweza mtu kujiuliza, kwani hiyo pepo iko wapi? Pepo iko juu ya uwingu wa saba na Jahannam iko ardhi ya saba chini huko. Tumefahamiana eh? Moto kwa hivi sasa uko chini, pepo kwa hivi sasa iko wapi? Juu ya uwingu wa saba. Mambo haya siku ya Kiyama yote yatasogezwa, ile pepo kwa watu wema na moto kwa watu wabaya. Wajia yaumaidhin bijahannama, na ukaletwa siku hiyo moto wa Jahannam, na kuletwa kwake utakuwa umefuatana na malaika, na utakuwa una pingu 70,000, na kila pingu wataichukua malaika 70,000, pingu za kwenda kufungwa watu hizo 70,000, lakini kila pingu moja itachukuliwa na malaika 70,000. Na utakuwa moto huo unapoletwa unapwaga, una hasira, una nguruma, watu wanahukumiwa, basi utakuwa unatoka kule kwenye mshimo kule, tumefahamiana, unakuja kutaka kuwachukua nini watu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma minkum min ahadin, hapana yote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa siku ya Kiyama atasemeshwa na Mola wake. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, kati ya Mungu na yeye patakuwa hapana mkalimani, hapana mtu wa kutafsiri. Tumefahamiana? Fayanzuru aymana minhu, mtu ataangalia kuliani kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona ila alichokitanguliza katika khairi. Fayanzuru ashama minhu, mtu ataangalia kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chingine chochote isipokuwa alichokitanguliza katika shari. Fayanzuru min tilqai wajhihi, ataangalia upande wa mbele yake, fala yara illa nara, hataona chingine chochote isipokuwa nini? Moto. Kwa maana moto utakuwa unatoka, unatoa ulimi, unakuja kutaka kuwachukua watu wabaya, na utaambiwa subiri, subiri, ndo utafanya kidogo kujizuia, wanakuja watu wako. Wajia yaumaidhin bijahannama, na ukaletwa siku hiyo moto wa Jahannam. Yaumaidhin, siku hiyo, yatadhakkaru linsanu, atakumbuka kafiri kila alilolifanya. Wa anna lahu dhikra, na itamfalia wapi yeye kukumbuka kwake. Yaumaidhin, siku hiyo, yatadhakkaru linsanu, atakumbuka mwanadamu. Na hapa anayekusudiwa ni yule muovu kafiri na waovu wengine, kila alilolifanya na asilolifanya. Wa anna lahu dhikra, na itamfalia wapi yeye kukumbuka? Ni bure tu. Yakulu, atasema Pamoja na kukumbuka kwake, ya laitani, ninatamani mimi, kaddamtu, ningelitanguliza kheri, lihayati, kwa ajili ya uhai wangu wa leo. Nimekanusha hakuna kufufuliwa, hakuna hesabu, hakuna pepo wala hakuna moto. Leo moto unaonekana kwa jicho. Atajuta, aseme mtu ya laitani, ninatamani mimi, qaddamtu, ningelitanguliza kheri, lihayati, kwa ajili ya uhai wangu wa leo. Na watu husema majuto ni nani? Ni mjukuu huja mwisho, na pengine mjukuu huyo asikufae, anazaliwa wewe ushakufa. Fayauma idhin, basi siku hiyo, la yuadhibu adhabahu ahadun, hajaadhibu adhabu yake Mwenyezi Mungu mtu yoyote huku duniani. Si kuna watu hodari wa kuadhibu watu wengine, basi si chochote si lolote. Fayauma idhin, basi siku hiyo, la yuadhibu adhabahu ahadun, hajaadhibu adhabu yake Mwenyezi Mungu mtu yoyote hajawahipo. Wala yuthiku wasakahu ahadun, wala hajafunga kifungo chake Mwenyezi Mungu mtu yoyote. Mungu atakavyomfunga mtu kwenye gereza la moto, hajapatapo mtu yoyote kufanya hilo. Ina maana kama kuna mtu hodari wa kuadhibu, basi hajahafikii uhodari wa Mungu. Na kama mtu kuna hodari kwa kuwafunga wenzake miaka 20, 50, miaka iliyokuwepo, basi kifungo hicho hakijafikilia kwenye hali ambayo Mungu atamfunga mtu muovu ndani ya moto wa Jahannam. Fayaumaidhin, basi siku hiyo, la yuadhibu adhabahu ahadun, hajaadhibu adhabu yake Mwenyezi Mungu mtu yoyote kwa huko duniani. Wala yuthiku wathaqahu ahadun, wala hajafunga kifungo chake mtu yoyote. Tumefahamiana kwamba hakuna mwenye kuadhibu ikawa kuadhibu kwake ni sawa na adhabu ya Mungu. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia kwenye imani, irji'i ila rabbiki, rejea kwa Mola wako, radhiyatan, hali mwenye kuridhika, maradhia, mwenye kuridhiwa. Maneno haya ataambiwa mtu mwema, yani muumini, wakati inapotolewa roho yake atakuwa analiwazwa kwa kuambiwa kwamba irji'i ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia juu ya imani, huku yumba yumba, mara kufanya mazuri mara mabaya, huku yumba yumba kwenye imani. Irji'i, rejea, ila rabbiki, kwa Mola wako, radhiyatan, hali mwenye kuridhika kwa malipo utakayopewa, maradhia, mwenye kuridhiwa. Tunasema kwamba maneno haya ataambiwa mtu mwema wakati inapotolewa roho yake. Na roho inauma, ni sawasawa kimfano na kupigwa mapanga 70 ukakatwa mwili wako kama samaki, lakini roho ikawa haijatoka. Maumivu utakayoyapata ndiyo maumivu ya roho. Au ni kama kufungwa misumari mitatu. Kuna kitu kinaitwa ndoana, mnakijua? Misumari mitatu ile au ndoana tatu zikaelekezwa moja huku, moja huku, moja huku, zikaingizwa kwenye tumbo lako, halafu akaja mtu mwenye nguvu avute, tumefahamiana, kwa nguvu itoke nyama inayotoka inayobakia na itoke kwa mdomoni. Maumivu mtu atakayoyapata ni hayo. Lakini kwa mtu mwema, kwa vile atakuwa anaoneshwa makazi yake ya peponi, atashughulikia hayo na roho itatoka bila kuhisi maumivu, atakuja kujua wakati wa baadaye. Ndio ikawa kwamba maiti yanapokoshwa upole utawale, kwa sababu huwa mwili wake una maumivu kama ni mwili, hata kama hauna roho. Tumefahamiana eh? Ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia juu ya imani, nafsi ya muumini. Yani mtu ataambiwa muumini inapotolewa roho yake, irji'i, rejea, inaambiwa ile nafsi yani roho, ila rabbiki, kwa Mola wako, radhiyatan, hali mwenye kuridhika kwa malipo utakayopewa, maradhia, mwenye kuridhiwa na Mola wako. Fadkhuli fi ibadi, siku ya Kiyama sasa ataambiwa ingia katika jumla ya waja wangu wema, wadkhuli jannati, na ingia ndani ya pepo yangu. Fadkhuli fi ibadi, ingia kwenye jumla ya waja wangu wema, wadkhuli jannati, na ingia ndani ya pepo yangu pamoja na hao waja wema. Haya ataambiwa mtu mwema siku ya Kiyama, fadkhuli fi ibadi, basi ingia katika jumla, ingia katika jumla ya waja wangu walio wema, wadkhuli jannati, na ingia ndani ya pepo yangu pamoja na hao waja wangu walio wema. Amesema Abdullah bin Umar kwamba mtu anapofishwa, mtu muumini anapofishwa, Mwenyezi Mungu humpelekea malaika wawili na humpelekea tunda linalotoka peponi. Alafu ile roho inaambiwa ukhruji ayatuha nafsul mutmainna, toka ewe roho uliyetulizana kwenye imani. Ile roho hutoka ikiwa ina furaha na inanukia, na Mungu huwa yuko radhi na roho ile kwamba na mtu yule, na huwa inatoka kwenye mwili wengine wamesema kupitia pua yake, wengine mdomo wake, kwa sababu roho ni amri ya Mungu. Toka toka, itatoka. Lakini roho ni kijiwiliwili kidogo ambacho kimo ndani ya mwili mzima wa mwanadamu, na ndiyo ikawa inakamuliwa kidogo kidogo. Roho ni kijiwiliwili kidogo kilicho ndani ya mwili mzima wa mwanadamu ambacho kitabakia kwa amri ya Mungu. Yani hiyo roho itabakia kwa amri ya Mungu na itatoka kwa amri ya Mungu. Sasa inapotoka ile roho, malaika wanakuwa wako pembeni mwake na wanakuwa wanaisubiri, kwamba kwa urefu wa hadithi kwamba mtu unapokuwa muda wake wa kuondoka duniani umefika, hushuka kutoka mbinguni malaika weupe wa nyuso, nyuso zao zinang'ara kama jua, na hukaa mbali ya yule mgonjwa kwa upeo wa macho. Yule mgonjwa upo kitandani, huwa anawaona wale kikosi kimekuja kuchukua roho yake. Na wanaposhuka wanakuwa wana sanda inayotoka peponi pamoja na dalia. Tumefahamiana eh? Sasa wanakaa umbali wa macho ya yule mgonjwa, upeo wa macho wa yule mgonjwa. Baada ya hapo wanakuja malaika wa mauti, na huwa yule malaika wa mauti anakaa kwenye kichwa cha mgonjwa. Sasa ikiwa ile roho ni ya mtu mwema, malaika wa mauti huambia, ewe nafsi nzuri, toka uende kwenye msamaha Mola wako. Kwa hiyo ile roho hutoka kwa wepesi kama kwamba ni maji tu yaliyojaa kwenye kiriba au chombo, yale yanayomwagika baada ya kujaa, yanateremka kwa wepesi, ndio roho ya muumini inapotoka. Kwa sababu ikionyeshwa yale mazuri yake hukubali kutoka. Sasa malaika wa mauti huwa anamalizia kuitoa, na kile kikosi kilichokuweko kule Akimwachii hata sekunde, akiitoa tu kimeruka, kimekuja kumpokea, kinaifunga ile roho, kinapanda nayo mbinguni. Na kila wingu wa kwanza watakuwa naulizwa, kila wingu watakuwa naulizwa ni roho ya nani hiyo? Watasema hii ni roho ya fulani, watamtaja kwa jina lake zuri. Inanukia, itashindikizwa na malaika wa wingu ule, kisha wingu mwingine, kisha wingu mwingine, mpaka wanamkabidhi Mungu kwamba huyo mtu roho yake ni hii. Mungu anawaambia iandikieni roho hiyo kwenye buku la Illiyin, kwenye majina hayo liwemo, halafu irejesheni huko ardhini, iende ikashuhudie mazuri, iende ikashuhudie wanaomkosha, wanaomvisha sanda, wanaomswalia hadi kumzika. Ni safari refu, tumefahamiana eh? Sasa baada ya hapo Mungu huambia malaika wake, litanueni kabri lake dhira 70, au kwa hadithi nyingine upeo wa jicho mapana na marefu, kama ni mtu mwema linatanuliwa lile. Lakini si hivyo tu, mvisheni mavazi ya peponi, mtandikieni matandiko ya peponi. Tumefahamiana eh? Mfungulieni milango ya peponi aipatepate harufu yake. Watu wanalia, maiti amestarehe, hana habari tena na ya dunia, anasubiri ya mbele kwa mbele akastarehe. Huyo ni mtu mwema, Allahumma jalna minhu. Lakini kama ni mtu mbaya, ikifika siku yake ya kuondoka duniani, wanashuka malaika wa adhabu weusi wa nyuso, na wamechukua tambara chafu kutoka motoni, linaitwa musuh, linaitwa musuh. Tata tambara hilo ndilo aliloshuka nalo, na yule mgonjwa yule maiti mtarajiwa muda wa karibu huwaona wale. Na kuna mtu mmoja alikuwa mwovu sana huyo, malaika wa mauti wanashuka aliwaona, lakini akawa anauliza wale wazungu wanakwenda wapi? Tena anaangalia huku na huku, naona wazungu wale wanakwenda wapi? Kumbe ni malaika, yanaona nani? Wazungu. Huwa anawaona yule hata we kipofu. Sasa huwa wanakaa upeo wa jicho, wanaona wako kule kikosi hicho. Muda si mrefu hakuna pumzi tena iliyobakia, mwenyewe keshafika malaika mauti, anaiambia toka ewe roho mbaya, uende kwenye chuki za Mola wako. Inatoka, anaimalizia, kwa sababu huwa haitaki kutoka ile, kwa sababu hasa roho za makafiri na watu waovu huwa haitaki kutoka, ishaona mbele kuna hatari, moto, mshimo wa moto anauona, maandalizi ya moto. Kwa hiyo hutolewa kwa nguvu. Tumefahamiana kama tutakavyokujaona huko, wanaziati gharka wanashitati nashta, takuja kueleza maelezo ya huko. Sasa ile roho ya mtu muovu inapotoka, inatoka na manyama manyama, madamu madamu, maana ilikuwa haitaki kutoka, imetolewa kwa nguvu, malaika ameivuta kwa nguvu. Baada ya hapo roho ile wale malaika kutoka kule huruka, wakaja wakaikamata, wakaifunga kwenye mtambara mchafu unaonuka kutoka motoni, na huenda nayo juu. Wakifika wingu wa kwanza, wingu wote umejaa harufu mbaya. Wataulizwa ni roho ya nani? Watasema hii ni roho ya fedhuli mmoja, watamtaja kwa jina baya. Wataambiwa hata isiende juu, rejesheni. Tumefahamiana, itarejeshwa ipelekwe huko sijini kwenye roho za watu wabaya. Tumefahamiana, eh? Itaandikwa huko na itawekwa huko. Utakujaona huko wama adra kama sijini, sijini utakuja kuona ni kitu gani. Halafu Mungu anasema huyo mtu huyo, iambieni ardhi imbane. Itambana ardhi, ubavu wa huku utakuja huku, wa huku huku, kama chapati. Ulimi utatoka kwa mgongoni. Halafu wataambiwa mvisheni mavazi ya motoni, mtandikieni matandiko ya motoni, mfungulieni milango ya moto apate harufu zake na sumu zake. Na hapo bado hawajaja Munkari na Nakiri hapo kuja na yao, kuja kufanya mtihani. Huo ni muhtasari wa mtu anavyotolewa roho Kama ni mtu mwema huwa analiwazwa, na siku ya Kiyama ataliwazwa vile vile. Lakini mtu muovu roho yake inatolewa kwa nguvu, lakini vile vile inapokelewa vibaya na inakuwa inanuka sana. Na baadhi ya watu wana matendo ya makafiri, kazi yake ni uchawi tu, kuua weziwe tu, hawana raha dunia hii. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mganga, kazi yake ni kuua watu tu, kuwaroga. Yeye anakwenda zake vizuri tu, akiumwa tu anakula panado mwenzake kamweka kitandani anaoza. Basi kuna mmoja roho yake inatoka, anaruka kutoka kitandani kwenda juu ya dari. Tumefahamiana eh? Anaruka mtu kutoka kitandani kwenda wapi? Mpaka mlango unafungwa, kwa sababu akikukamata ndo nawe hutoki, utakufa. Maana ndo maumivu anayoyapata si ya kawaida. Mpaka watu waliposikia kimya, kwenda kafa yuko chini ya mvungu wa kitanda. Tumefahamiana eh? Mungu atulinde na vifo kama hivyo vinavyoashiria hatari. Mtu anakufa ile roho basi inakatika kama ukuni. Tumefahamiana eh? Inakatika kama nini? Kuni, mlio mkubwa sana. Kawaida ya kufa ndo mtu anatoka na pumzi zile za mwisho, anavuta zinasimama, hazijamaliza, zikiisha tu basi anakuwa na nguvu kubwa. Tumefahamiana, nakuwa nguvu kubwa kama aliyetapika na roho hamna, itategemea. Kila mmoja na nguvu yake ya tumbo la kuvuta pumzi. Akiwa na tumbo kubwa na mvuto wa pumzi utakuwa mkubwa. Akiwa na tumbo dogo hamna kitu, yote kishaliwa na maradhi, mvuto wake utakuwa mkubwa, una tofauti tu. Lakini kila akiwa na tumbo kubwa, mtizame mtu mwenye tumbo kubwa anapopata pressure kule hospitali, tumbo linavyobana halafu na linavyorudi. Sasa pumzi za mwisho lazima zitaleta na mshindo, lakini sio kama huo wa kukatika kwa mti maukuni. Kwa hiyo kwa upande huu tutaweka hapo, na inshallah tutakuja kuendelea sura nyingine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.